Maji safi. Kinara wa chama cha Roots Party George Wajackoyah na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia Catherine Omanyo wamezidi kuishinikiza serikali kujitokeza na kuomba msamaha kwa familia zilizoathiriwa wakati wa maandamano yaliyopangwa na mrengo wa Azimio kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Wakizungumza wakati wa hafla ya harambee ya kusaidia kusimamia gharama ya mazishi ya mmoja wa jamaa anayedaiwa kupigwa risasi na polisi mjini Busia, viongozi hao wamekashifu hatua iliyochukuliwa na maafisa wa polisi wadhulumu waliokuwa wakiandamana na kusema kuwa ilikuwa haki yao kulalamikia gharama ya maisha ambayo imezidi kuwafinya Wakenya.
Sisi kama wenyeji ama wakazi wa Marachi hatuna vita na vijana haswa, hatuna shida na serikali yoyote. Na sisi tunaomba, sisi tunataka amani hapa Marachi. Sisi tumepigwa ya kutosha, tear gas usiku mchana. Sisi hatuna shida na serikali. Na vijana wapewe ajira, wapewe nafasi yao, kwa sababu hata katiba inasema 30% iendee vijana, people with disability na kina mama. Na sisi kama wana Marachi tunasema pia 30% iendee kina mama, persons with disability na wale vijana.
There are people who must come here in Busia and apologize. It will not be business as usual. Because you cannot give an order to go and butcher the citizens that you are supposed to protect.
Mkenya anaruhusiwa kuwa huru, kutembea huru, kuongea huru, kuassociate na uhuru, na sio mambo ya kuja kunyanyaswa. Mimi mwenyewe kama mzaliwa hapa napigwa marisasi Busia, nimesomea Busia Township, nimesomea Mulika, mama naishi hapa Burumba, pale pale panaitwa Marachi Estate. Wamekataa kupeana vijana kazi, wanaenda Marachi, wanaanza to destabilize. Unaenda kuchukua mawe na bunduki, unalindwa na polisi kwenda kupiga watu.